Yes bwana, karibu tena tuendelee kufahamishana mapya ambayo yameendelea kujili huko katika mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi ni kuhusiana na rasmi mrembo Tanasha Mama Nasibu ajitokeza. Amejitokeza kwa nini? Ungana nami kuweza kukufahamisha kile ambacho kwa sasa kinaendelea. Taarifa ambazo kwa sasa zimeendelea kuzagaa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Zuchu kukanwa, yani kukataliwa katu katu na Mama Dangote. Huyu mama yake na msanii Diamond Platnumz ameweza kumkataa rasmi Zuchu kwamba sio muhusika anayemtambua na hajui chochote ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na huyo Zuchu. Sasa Tanasha huko nchini Kenya ajitokeza baada tu ya kuweza kusikia hizi taarifa zimeendelea kutendi huko katika mitandao ya kijamii. Tanasha hajitokeza, huyu Mama Nasibu akiwa huko nchini kwao Kenya ajitokeza rasmi na hii itakuwa ni kama jibu tosha kwa Zuchu kwamba huenda Tanasha ndiye mwanamke ambaye anatazamiwa na mama yake na Diamond Platnumz, huyo Mama Dangote na ndio maana anaibua visa vingi sana katika mitandao ya kijamii kulopoka na kuweza kumkataa mtoto wa watu Zuchu kwamba hamtambui na wala hajui chochote ambacho kinaendelea. Tanasha anaweza akabeba asilimia 99 za kuwa mchumba wa Diamond Platnumz ama mke wa Diamond Platnumz kutokana na hivi vigezo vitatu. Kigezo cha kwanza, Tanasha alibadili dini kwa ajili ya kuolewa na Diamond Platnumz. Tanasha ametokea katika familia ya Wakristo ila kwa sasa yeye ni Muislamu. Alibadili dini miaka ya nyuma kwa ajili ya kujisogeza karibu na msanii Diamond Platnumz kuweza kufunga naye ndoa. Pili ni kutokana na kwamba mtoto wake huyo Naseeb Junior ni mjukuu pendwa kabisa wa Mama Dangote. Mama Dangote katika wajukuu wote ambao Diamond Platnumz ameweza kupata watoto kama wale wajukuu wake wa huko nchini South Africa, Tiffah na Nilani, na mjukuu wake huyu mwingine wa Tanasha Donna. Mjukuu huyu wa Tanasha Donna ndiye mjukuu pekee kabisa ambaye anampenda sana Mama Dangote huyu anampenda sana mjukuu wake huyo ambaye ni mtoto wa Tanasha. Tatu zaidi ni kuhusiana na kwamba tayari Diamond Platnumz ameshapata mtoto na Tanasha. Mtoto huyo ambaye ni Naseeb Junior, Tanasha kuweza kuitoa kopi ya Diamond Platnumz na ukimtazama Naseeb Junior kama tunavyojua kwamba amefanana sana na baba yake. Kati ya watoto wa Diamond Platnumz, mtoto pekee ambaye ameweza kufanana na baba yake ni huyo Naseeb Junior. Sasa Tanasha huenda akawa ndiye malengo ya Mama Dangote na ndio maana ameweza kumvuruga kweli Zuchu. Zuchu amevurugika kweli kweli. Mama huyu ameweza kumtibua sana Zuchu, kumwambia kwamba hamtambui wala hamjui kile ambacho kinaendelea kati ya mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na huyu Zuchu, na ndio maana Tanasha ameweza kujitokeza leo kuonyesha kwamba yeye bado yupo na anastahili kuwa mke rasmi wa Diamond Platnumz kutokana na vigezo vitatu kama nilivyokutajia hapo awali kwamba Tanasha alibadili dini kwa ajili ya Diamond Platnumz. Pia ameweza kumpata mtoto ambaye anafanana sana na Diamond Platnumz na mjukuu ambaye anapendwa sana ni huyu mtoto wa Tanasha ambaye ni Naseeb Junior. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nami.